Msikilizaji wa Redio Vatikani, kila mwaka ifikapo tarehe 1 Novemba, Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya watakatifu wote. Ushirika wa watakatifu ni sehemu ya kiri ya imani ya Kanisa kwa kutambua ushirika wa mema ndani ya Kanisa kunakofanyika kwa njia ya sakramenti za Kanisa pamoja na kuchota katika hazina ya pamoja. Huo ni ushirika wa mambo matakatifu na ushirika kati ya watakatifu. Ni ushirika wa imani, sakramenti za Kanisa, karama katika mchakato wa ujenzi wa fumbo la mwili wa Kristo, yaani Kanisa. Ni ushirika wa upendo unaosimikwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Baba Mtakatifu Francisko anasema ibada ya Kanisa kwa watakatifu wa Mungu au visakramenti na hasa zaidi kwa Bikira Maria ni kwamba imani ya Kanisa na waelekeza waamini kujenga na kudumisha uhusiano mwema na Kristo Yesu unaofumbatwa katika kiungo cha ushirika wa watakatifu. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kimsingi Kanisa ni jumuiya ya watakatifu na wadhambi wanaojitahidi kutubu na kumwongokea Mwenyezi Mungu. Utakatifu ni matokeo ya huruma na upendo wa Mungu uliofunuliwa katika Kristo Yesu anayetakatifuza kwa kuwapenda waja wake na hivyo kuwakomboa kutoka katika udhaifu wao wa kibinadamu. Kwa njia ya Kristo Yesu wote wanafanyika kuwa ni sehemu ya viungo vyake. Kumbe furaha, mateso na mahangaiko ya mwanajumuiya mmoja mmoja ni mahangaiko na mateso ya kanisa zima. Ushirika wa watakatifu ni kiungo cha nguvu kiasi kwamba hata kifo hakiwezi kuwatenganisha. Ushirika wa watakatifu ni muungano wa kanisa la mbinguni na duniani. Kanisa lina ibada ya pekee kwa Bikira Maria mama wa Mungu na kwa Mtakatifu Yosefu. Waamini wanakimbilia sana ulinzi na tunza Bikira Maria na ya Mtakatifu Yosefu kwa sababu ya dhamana na utume wao kwa Kristo Yesu. Ushirika wa watakatifu na wawezesha waamini kujisikia kwamba wanao walinzi na waombezi mbinguni wanaoweza kuzungumza nao mubashara. Watakatifu ni mifano bora ya maisha na tunu msingi za Kikristo. Ndio maana waamini wanakimbilia kuomba ulinzi na maombezi yao. Kutoka studio za Redio Vatikani kukunogeshea sikukuu ya watakatifu wote ni mtarajiwa mtoto wa mkulima, Padri Richard Mjigwa.
Wamtumainio wamechagua fungu jema.